Mwananchi Digital imezungumza na majirani wa familia ya mwanafunzi wa shule ya msingi Mtumba Farida Makuya mwenye umri wa miaka 16 ambaye ameuawa na watu wasiojulikana siku moja kabla ya kuanza kwa mitihani ya taifa ya kumaliza darasa la saba, ambao wanaeleza namna ambavyo tukio hilo lilikuwa.
Mimi naitwa Jumanne Steven Mkoi. Bana, huyu marehemu ni mtoto wa mjomba mara moja. Usiku wa kudamkia jana, mimi jana niliwahi kurudi kama saa 4, nilikuwa nimerudi tu kwa sababu ya kazi zetu sisi za kudamka saa 11. Nimepigwa simu saa 11 asubuhi na mjomba wangu mmoja naye, yani kama kabila moja na mama. Nikapokea simu saa 11 asubuhi, akaniuliza, bwana, huko Mitaza huko mashariki tumesikia leo usiku kama saa 8 saa 9 kuna lwangi. Mimi nikamwambia mimi kwa kweli sikusikia. Basi akakata simu. Na kweli nilivyoamka asubuhi, sababu sijajua, nikajua labda kuna walevi usiku wanapiga makelele humu walevi tu. Sikulifuatilia hilo. Nikaenda zangu site. Nafanya kazi hapa hapa juu karibu na nyumbani kwangu tu, kama hapa na hapo. Mama jirani akatoka pale, wa jirani wa nyumba ile ya site, akaja akaniuliza kwamba bwana mwenzangu, tumesikia usiku watu wanapiga kelele mashariki kule, wewe hujasikia? Nikasema mimi sijasikia. Sababu gani? Nilikuwa nimelewa. Kwanza nilikuwa nimelala usingizi kutoka kazi si ngumu. Akaniambia tumesikia kuna watu wanapiga kelele kule, nikasema sijasikia. Basi akatoka pale kaenda kwa mama yake jirani karibu na kwangu. Kwenda pale kaenda kupata jukwaa, bana, kuna mtoto wa Jessica ameuawa, amepigwa, amekufa. Ndio akapita pale kuna bana, habari iliyotokea ni mtoto wa Jessica. Nani? Jessica Masaka, ambaye ni mjomba huyu mama ni dada yangu mimi, ndo kazaa hawa watoto. Pale pale niliacha kazi, ndo kuja hapa nikuta tu kila kitu hapa hamna. Kumbe wamemchukua tu usiku, jirani za mjomba wangu, jirani nyumba yake hiyo hapo na kigari chake hapo. Kumbe ndo wamewahi kusikia Rwangi hapa, wamekuja wamebeba, yuko hai, kumbe wamekata moto njiani sijui. Ndo nikaja hapa. Kuja hapa nikaanza kuwaulizia ulizia watu hapa, sema watu waliompiga hatujui nini na nini, wamempiga wapi chumbani kwake, kwenye chumba kalala. Nikaenda kumulika, kweli damu zimejaa pale na Biblia yake iko pale. Itakuwa yani maskini ya Mungu, huyu ni mjomba, yani mimi roho yangu ina tisa ya yote. Kilichokuja kwanza kuuliza maswali hawa. Ambaye sasa ikoje? Wakasema na huyu marehemu yuko mochwari. Kwa hiyo mazishi yatakuwa ya kesho. Ila walimu wamekuja kuomba kwamba sababu itakuwa afanye mtihani leo. Sawa? Sasa walimu wakaomba eti leo wasimzike huyu marehemu, azikwe kesho, baadaye wanafunzi wenzake wataweweseka wapi? Madarasani kwa kumwaza ndugu yao. Mimi nikasema sisi sababu sisi ni maskini hapa, huko mochwari ni gharama kule. Sawa bana, ile sehemu ya serikali ile ni gharama inasoma kule kama vocha. Sasa tunafanyaje? Ndio nikawachia wazee. Ndio tumelala hapa asubuhi, wanasema bi maiti tunazika leo. Tunazika leo. Ndio kwanza asubuhi tuko hapa mpaka sasa hivi tuko hapa. Na kuna hao ambao tunawaita wageni wageni hawa. Hawa. Kuanzia jana walikuwa wapo hapa. Hata mpaka sasa hivi wamekuja, wengine wametoa michango asubuhi pale na wengine tumeenda kushirikiana nao kwenye makaburi kuchimba. Na hata sasa hivi wapo hapa. Sasa hatuwezi kusema ni wageni ndio wamefanya tukio, hatuwezi kujua kwa sababu ilikuwa ni usiku. Mjomba wangu mwenyewe ambaye kamzaa huyu mtoto muda huo alikuwa kumbe kilabuni. Naona bwana, wewe mlango wenye nyumba yenyewe mbovu, mlango mbovu. Na isitoshe mtoto huyu anauacha mlango wazi ili mamake akija asimsumbue. Sababu kwambia usifunge mlango mwanangu. Sababu akishakuja kalewa na pombe zake, mtoto kama yuko usingizini, sasa atagonga mlango hafungue. Akitoka pale na pombe zake anaweza akawa anamuongelesha vibaya au anamtukana nini na nini. Kwa hiyo kama unalala lala mlango, hata huyo mtu aliyekuja alikuta tu mlango kama uko free. Huyo tu alikuja mlango kama tu uko wazi. Ndio maana akaenda kufanya hiyo tukio. Na bahati mbaya nzuri hatujafanikisha kumkamata. Mimi nimekuja hapa saa 2 ndio napata taarifa. Nipo kazini, ni ndugu zangu. Unaona, ndio maana hapa tumekaa na ndugu hapa. Kweli inauma sana kwa kweli. Mimi nafsi yangu ni basi kwa kweli, yani mtu huyu kama anapatikanika huyu, yani sielewi. Sielewi kabisa bwana mkuu. Bwana. Sasa watu waenda kuchukua mawe makubwa. Nimekuja nasema na polisi wamebeba jiwe wameondoka nalo lile. Ya mafigo nje na mtoto anakaangia bagia pale, chakula anapikia pale nje.
Ila watu wamechukua jiwe kwenda kupiga mtu. Tena huyo mtu ni jasiri kweli. Mtu kuponda mtu kichwani. Tena bado unatoa jiwe, unachukua mtu unamvuta paka nje. Kumzungusha paka nyuma. Kweli wewe ni jasiri wa aina gani? Au watu walikuwa ni wangapi? Mtu mmoja kweli unaweza? Kwa sababu huu ni ukatili ambao yani dunia nzima kwanza sijajua. Kwanza tangu nikuwe mimi sijasikia taarifa kama hii. Sijawahi kwanza, sijawahi kuona mimi. Ni bora mtu aliyegongwa na gari, ni bora mtu aliyechomwa kisu tumboni utumbo ukatoka akafa, ni bora kabisa kuliko kuponda malaika kama yule. Hali cha mtu hanywi, kwanza ni mwanafunzi, halafu shuleni wanamtegemea. Na leo ilikuwa ni mtihani wake leo darasa la saba. Hata hapa wanafunzi wengine leo watafanya vibaya ambao walikuwa wako naye best Bennett, kwa kweli vichwa vyao haviko sahihi. Mimi najua hilo. Rafiki yako wa karibu akauawa kwa mazingira kutatanisha bila kuumwa. Unajua mtu anayeumwa akaumwa mpaka akachoka mpaka mnasema Mungu, hebu tupokee huyu mtu. Ile inakuwa ni bora zaidi kuliko ile bahati ajali kama hii. Hii ni ajali ambayo ni mbaya, ni huyu kwanza kwa kweli Mungu, kama Mungu yupo, kama Mungu yupo, mimi nasema kama Mungu yupo, huyu mtu huko aliko kwanza itakuwa yani sijui anyong'onyezwe kwa jinsi gani tu hapo, sijui kwa kweli. Ila tunaiachia serikali. Serikali ni mkono mrefu. Naomba itusaidie hii kazi. Bwana. Yani roho zinauma, yani ni hatari. Bwana. Bwana mkubwa, yani mbarikiwe sana, kazi njema. Kwa kweli sisi roho zetu zinazuma sana. Zinatuma sana. Zinatuma sana.
Mimi naitwa Kalebi Mlunya. Ili tukio tulilipokea kwa masikitiko makubwa kwa sababu tulishtukiwa tu kelele kelele, baadaye tunakuja kuamka ndo tunakuta wanasema kijana kapigwa, lakini mimi nilikuja kuamshwa na huyu mama hapa mwenye nyumba hiyo hapo
Mm.
ambaye ni bibi ya huyo mtoto huyo.
Mm.
Kwa hiyo nilipokuja kuamshwa pale wakawa naomba usafiri. Kaambia basi nakuja. Pia mtoto kapigwa kaumizwa sana.
Mm.
Kwa hiyo tumtaka tumwaishe hospitali. Kwa hiyo tukatoa pale gari nikaja nikawapakia hapo. Tukawa tumeenda mjini.
Ndio.
Tulipofika mjini kule sisi tukamwacha pale. Anaendelea na matibabu, tukaenda polisi kuchukua PA3 ya kutibiwa.
Ndio.
Lakini taarifa tulianza kupigiwa kule kwa taarifa ambazo nilikuwa nazipata kupitia huku nyumbani huku kwa mtoto mbona wanasema keshafariki.
Mm.
Nikaambia sijapata taarifa kwa sababu mimi bado niko huku kituoni. Kwa hiyo tulivyotoka kule, tulivyoenda pale tukapata taarifa kuwa ni kweli ameshafariki mtoto.
Na ilikuwaje yani mlipofika eneo la tukio, kwa sababu ulikuwa mtu wa kwanza kufika, yani uliukutaje?
Sikuwa mtu wa kwanza kufika, nilikuwa mtu wa mwisho kufika.
Mm. Mm.
Walienda kwanza zahanati kwa maelezo yao.
Mm.
Kutoka zahanati wakarudi nyumbani, walienda na pikipiki walivyokuwa wanadai wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo walipotoka kule ndo wakaja hapa. Sasa jinsi ya kumpakia kwenye pikipiki tena kwenda, wakashauriwa waende Uhuru, hospitali ya Uhuru.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenda kule
Mm.
ikawa imeshindikana jinsi ya kumpakia.
Mm.
Kwa hiyo wakaona bora watafute gari, wakashauriana pale, nendeni muite jirani huyo hapa, muombe gari awasaidie.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi sikuwa mtu wa kwanza kufika.
Mm.
Wala mtoto sikumkuta kwenye eneo la tukio, ila nilimchukulia kwa bibi yake.
Mm. Mm. Sawa, unaiomba serikali kipi kwenye matukio kama haya sasa yanaendelea kutokea?
Naam.
Nasema matukio kama haya yamezidi kuendelea kutokea, na wewe ukiwa kama mkazi wa hili eneo unaiomba kipi serikali?
Serikali hapa kinachotakiwa, yani kitu cha msingi sana,
Mm.
kuwepo na ulinzi wakati wa usiku.
Mm.
Sababu ya matukio yanatokea usiku na mchana.
Mm.
Yani huko mapolini watu wanavamia, wanabakwa huko mapolini.
Mm.
Inakuwa ni ngumu, taarifa zinachelewa kufika, hata ukitaka kumfuatilia mtu inakuwa ni ngumu.
Mm.
Lakini haya ya usiku kama hapa, ina maana kama kungekuwa na kikundi hata cha sungusungu au cha doria yoyote, kuna kipindi defender ikawa inakuja mara kwa mara, kukawa kama kumetulia tulia kidogo.
Kwa hiyo ulinzi, kwa sababu usiku watu wanajiendesha tu, vilabu vinafungwa saa 8, saa 10, saa ngapi vya pombe, na hivyo ndio chanzo kubwa cha tatizo. Ile vile vikifungwa mapema, kwa mfano huyu mama mpaka saa 5 alikuwa hajafika nyumbani. Sasa mpaka saa 5 kutokufika nyumbani, ina maana usalama wa watoto, na nafikiri ule mlango haukuvunjwa, ila ulikuwa umeachwa wazi ili akija asiwasumbue watoto, aingie tu alale. Kwa hiyo inavyoonekana hata huyu aliyefanya uhalifu alikuta mlango uko wazi. Sasa saa 5 unapokuwa mtu haupo nyumbani, hilo ni tatizo.
Kuna maneno kwamba inawezekana marehemu alibakwa. Je, hiyo kitu inaweza ikawa ipo au?
Siwezi kuisadiki. Watu walisema, lakini ukipiga mazingira kuwa mtoto, kwa sababu alikuwa amelala na wadogo zake. Na kubakwa kuna kupishana kwa sababu unamwingilia mtu bila ridhaa yake. Kwa hiyo sikuweza kuisadiki mimi kwa upande wangu. Na nika una maana ukiwa mtu mzima unajitambua unaweza ukaangalia. Wengine wanasema alibakwa ndo akapigwa, nikamwambia sasa watoto si wangepiga kelele. Lakini wale watoto mpaka mama yao anakuja kuamsha wamelala. Kwa hiyo tu inaonekana kama alimpiga tu mara moja kwa kumtuliza, kwa sababu mtu yuko kwenye usingizi. Baadaye ndo tukaona mburuzo mpaka kule nyuma ya nyumba kule.
Jina umesema nani?
Kalebi Mrunya.
Kalebi Mrunya.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.